Tokea scenario kama hii, Yanga anafika katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere Terminal 3, walibidi wasafiri na timu kwenda mkoani Mwanza kucheza na Kagera. Hawakupata nafasi ya kupumzika na waliomba nafasi TFF, wakawaambia haiwezekani, mchezo wenu dhidi ya Kagera ambao ulipangwa ucheze Mwanza, mtabidi muende kucheza. Yanga wakafanya squad rotation, wakawachezesha kina Clement Mzize na Yanga wakafanikiwa kuibuka na ushindi kwenye mchezo ule. Hili ikitokea Simba amepewa rumu ya kujiandaa na mchezo wa fainali, lazima litazua maneno na vitakumbushwa vitu vingi sana. Lakini yote kwa yote, kwenye hii michezo miwili ambayo anapaswa kucheza ligi kuu, mwache acheze kwa ajili ya kujiandaa na fainali. Ujue kutoka leo mpaka kufikia tarehe 17 ni siku nyingi sana, hauwezi ukakaa muda mrefu pasipo kupata mchezo wowote ule. Wachezaji watahitaji kupata match fitness ili mradi kuweza kwenda kuwakabili RS Berkane. Lakini hichi ambacho amekivuna Simba msimu huu ni kitu kikubwa tofauti na matarajio yake. Mwanzo wa msimu hata wapinzani wao wenyewe wa ndani ya ligi Young Africans walikuwa waamini kama Simba Sports Club wanaweza akavuna hichi kitu. Wapo ambao walikuwa wanaamini kwamba Simba anaweza akafanya vizuri, lakini sio kufikia kwenye level ya fainali. Lakini msimu huu amevuna fainali. Hichi ni kitu kikubwa kwao, wanastahili pongezi, wameweza kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Na kuna baadhi ya watu walikuwa waliniuliza, bwana Mpekeo, kwa nini amesema Simba Sports Club wasipofika fainali wanapaswa wakalale wapi?
Keko.
Walikuwa wanauliza watu kwa nini. Kile Simba Sports Club wameenda kujibu kwa vitendo kwamba wamedeserve kufika fainali, wamecheza kwa kujiamini. Ujue kucheza katika ardhi ya away, jinsi ambavyo wale jamaa walikuwa wanaleta pressure. Ni kweli timu ngeni, lakini jinsi ambavyo walikuwa wanaipressurize Simba jana, walikuwa wanaonyesha kuna kitu wanakihitaji, na Simba wamelinda kwa heshima, kwa nidhamu dakika zote, na wamefanikiwa kuibuka na ushindi. Kwa hiyo kitu pekee ambacho mimi nakiona kwa upande wa Simba, wanahitaji kupata mechi mbili tatu kabla ya kuiface finali, lakini zisizidi tatu kutoka leo mpaka tarehe 17. Wakicheza michezo yao miwili dhidi ya Mashujaa na Pamba, wanaweza kupata fitness nzuri wakawa sawa kuweza kwenda kuwakabili RS Berkane, kwa sababu jana kwenye mchezo jana mchezaji kama Shefondo Malone ameingia akiwa hana match fitness. Shefondo Malone amekosekana kwa mwezi mmoja na wiki moja. Kwa hiyo lazima atahitaji mechi ili mradi kurecover vizuri aweze kwenda kucheza michezo migumu kama hiyo. Kwa hiyo yote kwa yote inawezekana. Msimu huu unaweza ukawa pia ni wa maajabu. Tunaweza tukalishuhudia kwa mara ya kwanza taji la Confederation Cup ndani ya ardhi ya Tanzania kama Simba watachanga karata zao vizuri.
Sawa, huyo ni Nira Juma akijipambanua kwa upande.